Sisi tukiwa wana Uasin Gishu, sisi sio watu wa fitina. Nataka niambie Kimani Ichungwah, sisi ni watu tunasimama imara na tumesimama imara na tunasapotiana. Serikali ya governor na serikali kuu, sisi wote ni kitu moja. Si ni kweli jameni? Kwa sababu hao wananchi wote walichagua MCA, wakachagua mjumbe, wakachagua governor, wakachagua senator, women rep, so sisi ni team moja.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Kimani Ichungwah kuweza kuaibishwa hadharani na Oscar Sudi mbele ya watu. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi vijana, Oscar Sudi aliweza kumuaibisha Kimani Ichungwah ambapo aliweza kusema sisi si watu wa fitina kama wewe. By the way, alimtaja jina lake Kimani Ichungwah. Hivi ni jana ambapo walikuwa wameenda Harari, upande wa Kepchet ambapo walikuwa na Rais Ruto na Oscar Sudi akaonekana kuweza kumwaibisha Kimani. Kumbuka Kimani amekuwa akiongea vitu vingi zaidi za kulipuka ambazo pia zinaonekana kuweza kumvamia Rigathi Gachagua. Haya ndio maneno aliweza kuyasema Oscar Sudi mbele ya Kimani.
Sisi tukiwa wana Uasin Gishu, sisi sio watu wa fitina. Nataka niambie Kimani Ichungwah, sisi ni watu tunasimama imara na tumesimama imara na tunasapotiana. Serikali ya governor na serikali kuu, sisi wote ni kitu moja. Si ni kweli jameni? Kwa sababu hao wananchi wote walichagua MCA, wakachagua mjumbe, wakachagua governor, wakachagua senator, women rep, so sisi ni team moja.
Geri hamjambo. Chamgei? Chamgei tuku? Omi komi? Muko kwa network? Hata mimi niko kwa hiyo network. Na nimefurahi Mheshimiwa Rais, nimeona hapo kwa darasa vijana wa hapa Kapseret wameamua wao watafinya kompyuta wanapata dola. Wale wengine ambao wako kwa mitandao kazi ya matusi, ningewauliza waje hapa waone vile vijana wanafinya kompyuta na pesa inaingia kwa mfuko. Sababu ile ya kupiga kelele kwa mitandao ulipwe na wanasiasa, hiyo ni pesa ambayo haiwezi kukusaidia na ni kitu ambayo haiwezi kupea career. Lakini hapa through the online jobs platforms kuna kazi ambazo zitakuwekea career. Na nashukuru yule kijana ameongea hapo juu, ametuonyesha vile wanaunda pesa na ameuliza, ameambia rais, hakuna kitu serikali inaweza kufanya kukuambia wewe ulio kwa matusi ya mitandao utoke huko uje hapa darasani uelimishwe uweke pesa kwa mfuko. Vijana wa Kapseret, mtaamua muingie kwa madarasa, tuingie kwa online jobs, muachane na wale wa kelele. Wale wa kelele wataongea, waongee, na mwishowe pesa itakuja kwa wale ambao wako kazini, si ndio? Mko tayari? Sisi tuendelee kuchunga hii serikali, tuchunge huyu rais na naibu wake waendelee na kazi pamoja na Oscar Sudi engineer. Lakini huyu engineer yenyu ni engineer kweli? Huyu ni engineer kweli? Ni engineer mkarabati, na anakarabati siasa. Na tunampenda sababu naona wengine wakipiga kelele ati oh, Sudi haonekani bunge. Huyu Sudi bunge ndiye hutupangia mambo ili mipango ya serikali iendelee vizuri bunge. Bila huyu Sudi bunge, hiyo bunge haiwezi kuwa bunge. Kweli si kweli? Tuendelee na mkarabati na governor na MCAs wetu. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na Aaron Cheruiyot ambaye ni leader wa majority wa Senate.
Keses Chamgei, hamjambo Mheshimiwa Rais.
Na hata ile ingine ya kutoka Matunda hapa, si ndio? Si ndio? Hata ile ingine ya kutoka Matunda, kuna ile inaenda mpaka Kongoni pande hiyo. Mimi na mjumbe ya huko wako hapa, Bwana Mugabe, si namna hiyo? Ndio huyu hapa. Huyu amenieleza hiyo mambo ya hiyo barabara yenu. Ameniambia mpaka iungane na isonge mpaka ifike isiungane na ile ya Fafaro ng'ambo ile. Si namna hiyo? Na hii ya kwenda mpaka Brigadier. Ile ingine ya kutoka hapa kwenda Brigadier. Si ndio?
Kwenda ng'ambo hiyo, kwenda Bungoma. Basi hiyo barabara pia iko kwa mpango yangu, nitawajengea, si ndio? Eh? Alafu barabara ya kutoka maili 9 mpaka Kitale vile vile nimeweka pesa. Mtaona contractor atakuwa hapa hivi karibuni. Hiyo ya kutoka maili 9 ninyoroshe hii barabara imekuwa namna hii, si ndio? Imeenda lukumba lukumba na imeraruka, si ndio? Wacha nitakuja.
Officer wa ngao. Wewe umekuwa ni regional commissioner, peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu, lakini usije kukemea mzee Atwoli hapa sababu amesema, na ni kweli, huko Nairobi iko kijana amejificha, wakati DCI amesema ako wanted, akajitokeza sasa akasema huu nitajipeleka na mawakili kwa DCI, but anajificha ili aseme ameabductiwa. I want to ask you, Governor Natembeya, you were commissioner the other day when hundreds of people were kidnapped, abducted and killed in Kerio Valley na wakatupwa mili yao hapa River Yala, wewe ukiwa regional commissioner Rift Valley. Kwani siku hiyo haukujua maisha ya wananchi ni maisha? Si tuambiane ukweli jameni? Tuambiane ukweli, tusiambiane? Sababu siasa mnazofanya, Governor Natembeya, nikwambie leo mchana dhahiri, siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Yule aliyekuwa kiongozi wako wa siasa za ukabila, aliyekuwa naibu wa rais, huyo ndiye mwenye kupanga mambo ya abductions ili awekelee huyu William Ruto. Tunawajua, tunawaona mchana, tutawatangaza mchana hadharani. Na usifikirie unaweza kutuuzia uoga hapa sisi. Wakati mliua watu mkaweka River Yala, you are the regional commissioner abductions, murdering Kenyans. Wewe mwenyewe, shame on you. Shame on you. Shame on you. And I say again, shame on you, Governor. You cannot claim abductions when you are the key abductor and murderer of Kenyans under the previous regime. Na mzee Atwoli ananiambia alikupea pesa ukuwe governor. Wewe ndio ulifurusha watu Mau, ukiua mafamilia. Tunakujua, wachana na sisi bana. Kwa haya mengi, poleni sana, munisamehe kidogo.